Naongea tena sawasawa, nguruwe hakuumbwa. Nguruwe hakuumbwa, nguruwe alifanywa Mungu. Utajua kule kote kunaenda sasa. Ndio jambo la kwanza. Jueni ya kwamba nguruwe hakuumbwa na Allah. Allah hawezi kuumba nguruwe. Na hakumuumba nguruwe. Maana alifanywa Mungu. Kumbe kwa hiyo kuko hulika na fana, kuko kuumba, kuumba na kutenge na kufanya. Kama vile anasema Mwenyezi Mungu anasema idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun. Mungu akitaka jambo liwe na linakuwa. Hii jambo la kwanza nitaongea pale. Na jambo la pili nitaongea muujiza Mtume alifufua. Nabii Muhammad alifufua. Maana alikuwa aliresuscite mtu mmoja. Mtume Muhammad alifufua. Muda ukaniruhusu nikashuka na nikashindiwa pale, tukasubiri hata kunako mawaidha kwa kuchambua vizuri. Nakuja na aya moja. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hurima alaikum maitatu wa damu wa lahmul khinzir. Hurima alaikum maitatu wa damu wa lahmul khinzir. Mwenyezi Mungu anaharamisha, Mungu anaharamisha haramu kabisa, haramu kabisa mauti ya nguruwe na damu yake na kugusa nyama yake au mzoga wake. Mungu anaharamisha. Na Mungu akisha kuharamisha kitu utaenda motoni shehe. Ushahidi wa kwanza. Msalimu Mtume Muhammad. Mungu wakati anaharamisha kitu, maana hakukiumba kile kitu. Mungu alimprevenir mtume, ajua kwamba nguruwe itakuwepo, utakuta nguruwe lakini usiguse, usichinje, wala usikamate damu yake kunguo wala kunako vyombo vyako, damu ya nguruwe wala mzoga wake usiuguse. Mwenye kuongea ni Allah, hakuna kisi kumpinga. Mungu akisha kuongea lazima ni kutii, samina wa atwana, lazima tutii na tunasikia. Sasa nakuja kasasu ashabu sabit, watu wa Sabato. Nakuja watu wa Sabato. Kabla ya Sabato watu wana wa Israeli, Mungu kadiri mulivyo hivi, walikuwa na haya masinagogi, walikuwa na haya msikiti. Watu wa Sabato walikuwa wanaingia muma eglise, kama vile mumasinagogi, kama vile mfasi ya maibada, vyombo vya ibada. Siku moja nabii wao, yule mtume wao, profeti wao, akakuta watu watatu, watu watano, juma ingine watu wawili, watu watatu, juma ingine nabii akasema pa, yule profeti akasema no, no, ewe Allah Mola wangu, kama sijua watu wa hii kartia wanipendi, Mungu nihamishe hapa. Tumsalie mtume, tumsalie Nabii Muhammad.
Salam. Sallallahu alaihi wasallam.
Maana kama umakuta watu success yako inaisha, muombe Mwenyezi Mungu akuhamishe. Ulikuwa na success sana mwamini, hata kwa mke wako mwambie, mke wangu alikuwa ananitii, aniheshimu tena, watoto walikuwa wananikubali, hawanipendi tena. Mwambie Mwenyezi Mungu kuna mawili, kama ni mimi nihame, ama uniletee njia kusudi tuwe tena tulikuwepo. Sasa unakuta mtu anajikamatia ingra autorisation ama autorite huna tena nyumbani, na kwa ukasema tu hapa pawe naye, ukasema tuumere naye. Sasa ule nabii, ule prophet akasema, Mungu, Mola wangu, wewe ndio ninipe kipawa cha unabii, kama hao watu wa huyu mji, huyu watu wa mgini hawanipendi tena, ndio maana hawaje kusali, basi unihamishe mimi. Lakini kama mimi sina kosa kwako na kuachia watu wako. Mwenyezi Mungu akajibu akasema kwamba uniachie mimi na watu wangu. Lazima nyinyi mko hapa sio watu wa shekhe, mko ni watu wa Mwenyezi Mungu. Msalimu Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moja kwa moja. Kumbe siku kama vile leo vendredi inakatazwa mtu kwenda kufanya kazi ngumu. Mtu apashe kwenda kutafuta kucreate vitu. Leo vendredi ni wewe kwanza kwenda kule nitarudia. Wewe unajua muda kama ukafia kule. Vendredi mtu kujiprepare ili aje akutana na Mwenyezi Mungu. Kuanzia sete ushakoga maji, unakuja msikitini, unafanya tasbihi, unamchunga Mungu uongee naye. Sasa wale watu wakafanya engra moja, walikuwa pembeni ya bahari au pembeni ya Tanganyika pale mnajua, au pembeni ya lake, wanaona kumbe vendredi ile siku yao inaitwa samedi. Wao walikuwa wanafanya ibada yao samedi, wanaenda kuroa kumwapeshe. Mmoja anavua anaroa samaki mingi, na kuja kumwambia bwana Hamisi, hauna habari. Ndio maana Mungu alisema kwamba leo tuje tumwabudu. Kumbe ndio siku samaki na kaaga, hata ukakuwa na nguo unabeba tu samaki yako yuko juu, ndio planet, maana ndio siku samaki inakaaga mingi. Sasa unakuta watu wasema leo nilipiga kweli kabisa nakosa kusali. Mungu akawangoja. Baada ya Mungu wangoja, ilifikia sasa muda Wanavua samaki, wanapeshe samaki nyingi, wanatia milima milima, wanafurahi. Mwenyezi Mungu anateremsha jua kunako mbingu ya saba, linakuja kunako juu, kunako mbingu ya dunia, jua vichwa vyao, jua kali ya ajabu. Tumsalie Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mungu anasema ya kwamba wajumia shamsu wal qamar yaqulu linsanu aina al-mafar, aina al-mafar, aina al-mafar, tutakimbilia wapi? Maana Mungu atakutanisha jua na mwezi, vitakuwa sehemu, sijua ziraa utafanya hivi 1 2 3 4 5, fanya jua litasimama. Sheikh, adhabu ya Mungu, jua litasimama maana ziraa 5, pima hivi.